Navunjika nguvu nikiona ndugu zangu, marafiki zangu, watu wanavyopata tabu kwa dawa hizi ambazo zinatoka kutoka sehemu mbalimbali, kutoka sehemu ambazo tunaamini wako wataalamu na zimetengenezwa na wataalamu. Naamini yale ninayohadisiwa mimi, angekuwa anahadisiwa rais au anahadisiwa waziri mkuu, nafikiri wangefanya kila linalowezekana kutafuta mbadala wa haraka kama wangepata fursa ya kuhadisiwa hayo mimi nahadisiwa. Na nimeanza kurekodi kwa maandishi, lakini kwa dhamira nzuri tu kutengeneza rekodi nzuri ili nisaidie kutafuta soko nje ya taifa letu. Lakini tuko vizuri sana na taasisi au mamlaka ambazo tunakubali ziko ndani ya taifa, tuko nao vizuri, hatuna tofauti yoyote ile. Lakini ndoto yangu ni kuwa na uwezo wa kuzalisha mkubwa na kusambaza sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nawapongeza wale watu wote wanaonipa ushirikiano, na ninawashukuru wale watu wote ambao hawanipi ushirikiano, aidha kwa sababu zozote zile ambazo wao wanazo mimi sina. Lakini lengo ni kuwakumbusha tu wagonjwa, tumieni dawa kwa uadilifu, kwa umakini. Nafarijika, kuna dada mmoja hali yake si nzuri sana, lakini ananifurahisha sana kitendo cha yeye tukikubaliana kwa tunakutana Jumatatu Mungu akipenda, lakini nitamkuta ofisini. Ni mtu hali yake sio rafiki, katumia vidonge vya kuongeza siku miaka 11, amebadilishiwa dawa zaidi ya mara 4, lakini hali yake ilikuwa mbaya sana. Nimemuona binti yule kabla hajala dawa yangu, machozi yakanibubujika na nikaanza kumhudumia bila gharama yote hata shilingi moja. Lakini nafarijika, nimerusha kipimo chake kwenye Facebook yangu, inasoma negative ya mara ya pili. Jumatatu tutaangalia mara 4 na tutamuelekeza sasa namna gani ya kupata ufumbuzi kuhusu madawa ambayo alikuwa anatumia. Na hawa wamefeli kwenye dawa zinazotoka hospitali. Wanakwenda hospitali wanaambia si hatuna dawa za kuwapa. Wamekuja kwangu hali duni, baada ya kunisikiliza na wasaidia kwa gharama zangu. Na nasema Mungu anisikie, nasema kwa nia safi, si kwa niaba ya kutamka ile misaada ambayo natoa, lakini anayetaka kufanikiwa atakuwa makini, aje pale ofisini kwangu tupime, au anunue kipimo tupime, tuendelee kushirikiana, kushauriana ili tuweze kufikia katika lengo tunakusudia. Si kazi rahisi hata kidogo. Ni bora uuze biashara magari, uuze sijui meli, ufanye vitu gani. Kazi hii ni kazi ngumu sana. Ni kazi inahitaji mahesabu ya hali ya juu, umakini wa hali ya juu.